Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na mwanamke wake FAHYMA. RAYVANNY Vanny Boy pamoja na mwanamke wake FAHYMA. Hawa watu wanapendana sana bwana. Hawa watu wanapendana sana na kuna video hapa ambazo RAYVANNY naona zimeweza kupostiwa by the way kwenye peji zao za Snapchat huko. Unaona bwana, kwenye peji zao za Snapchat wakiwa hapa naona kitandani wamelala, unaona bwana, alafu FAHYMA amemlalia RAYVANNY hapa kifuani. Maisha ni mazuri kweli kweli. Ndio maana FAHYMA anakuambia ananenepa kweli kweli kwa raha ambazo anapewa na bwana wake, kwa raha ambazo anapewa na mume wake, ye mwenyewe anazidi tu kunenepa, raha kweli kweli. Yaani kila kukicha mrembo anasema da, aisee, nilimisi sana mume wangu, namshukuru Mungu amerudi kwenye himaya yangu. Kwa mtoto anajikuta ananenepa. Watu wanasema kwamba FAHYMA sijui nini nini, punguza kunenepa, lakini anasema jamani siwezi kwa sababu niko napendwa, kwa sababu napendwa, ndio maana nanenepa, nakula na shiba, alafu moyo wangu una amani, una furaha, so lazima kunenepa. Unaona bwana. Kwa hiyo kama labda unakula unashiba lakini ndio hivyo unenepi, basi jua moyoni mwako lazima kuna kitu hakipo sawa. Moyoni mwako lazima kuna kitu hakipo sawa. Lakini kama moyoni mwako ukiwa na furaha, moyoni mwako ukiwa na amani, manake kunenepa hiyo ni lazima. Haya, tuangalie jamani hapa video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tusome hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini kuhusiana na hizi video ambazo kila siku zinakuwa zinapostiwa bwana, za hawa watu kuonesha wanapendana kweli kweli. Unaona bwana. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba mnawaiga Marioo na Paula siku zote, mlikuwa wapi? Ushamba tu huo. Kapo ya zamani, tunataka kapo mpya nyie. Nyie ni wazee. Anasema kapo ina miaka zaidi ya 7, mnaigaiga tu, ushamba huo, mshamba huo. Anasema kwamba kapo ya zamani haina swaga. Jamani. Mimi kwangu ni kuleta tu, alafu nyewe wenyewe ndo mtachambua kipi kizuri kipi kibaya. So hapa watu wanasema hii kapo ya zamani haina swaga bwana. Kapo ya zamani hawataki, watu wanataka kapo mpya. Kazi kweli kweli. Kazi kweli kweli. Watu wanasema wanataka kapo mpya. Kapo za zamani hizi hazina swaga, zishagazeka hizi. Kwamba kapo na miaka zaidi ya 7. Da jamani, huyu akaja akasema kwamba kama katoto jamani ka FAHYMA, alafu kazuri kweli kweli. Na kapenda mpaka raha. Huyu akaja akasema wawe. Huyu akaja akasema oh my god. Huyu akaja akasema mambo ni yapendayo mimi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa nimeamini kuwa mapenzi yalizaliwa Tanga. Kweli kabisa nimeamini mapenzi yalizaliwa Tanga. Na FAHYMA pia alishagawahi kusema jamani wa Tanga hatuachwi, lakini watu mkakaza kichwa. Akawa anawaambia kila siku jamani wa Tanga hatuachwi, watu mkawa mnakaza kichwa. So nadhani kwa hiki nadhani mtakuwa mmeshaelewa sasa kwamba ni kweli Watanga waga hawaachwi. Watanga waga hawaachwi. So kama ulidhani labda Tanga huko kuna kuachwa, basi jua hiyo hakuna. Huyu akaja akasema kwamba mbona wanataka kuonekana mayatima. Nasema eti surely kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ila wanapendezana bwana. Huyu akaja akasema mikope kama shangingi mstafu. Anasema kwamba hata unogi, vua makope bwana unapokuwa na bwana. Unaona bwana. Eti makope yake kama shangingi mstafu. Do jamani, shangingi mstafu ndo anakuwaje tena huyo? FAHYMA, unaambiwa na makope kama shangingi mstafu. Huyu akaja akasema kwamba Nabira huu okay. Huyu akaja akasema kwamba wewe hujielewi, Marioo ni kiboko yao. Huyu akaja akasema kwamba Paula akifanya tunafanya. Huyu akaja akasema Pau wangu nampenda kweli kweli. Huyu akaja akasema hata sijui ana maana gani huyu.
Huyu akaja akasema kwamba oh, tuseme Paula ana nyota jamani, sio kama ya FAHYMA. Huyu akaja akasema Paula akafuata nini sasa hapo? Kwa sababu kwamba hili penzi mbona limepoa sana jamani siku hizi. Hili penzi mbona limepoa sana jamani siku hizi. Penzi limepoa lakini ndo hivyo Paula ananenepa. So sidhani kama lingekuwa penzi limepoa Paula ange no. Penzi limepoa lakini FAHYMA ananenepa. Sidhani kama lingekuwa penzi limepoa alafu FAHYMA anazidi kunenepa. Kama mwenyewe anasema kwamba mimi bwana nakula na nenepa na shiba, ndio maana mapenzi yangu kwa RAYVANNY yanazidi pia kunifanya na kuwa mtu fulani mwenye furaha sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba Cheni ameumia sana ise. Kwanza alitafuta kujinyonga, hamkujua tu hilo. Huyu akaja akasema kwamba sasa anamwambia nani? Huyu akaja akasema mbona kama kizee. Huyu akaja akasema kwamba hamtaki au mbona mnalia, we kama umekonda ni wewe mwenyewe. Unaona bwana kwamba we kama umekonda ni wewe mwenyewe, lakini FAHYMA yuko safi, yuko fresh, maisha yanaendelea. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba oh, hapo sio yeye, kichanga tu tumboni kinampelekesha. Huyu akaja akasema karibu kwenye chama la kumiliki shepu. Huyu akaja akasema FAHYMA utapasuka, alafu ukiwa kifutu chui atakukimbia, ataenda kutafuta misi Buza. Huyu akaja akasema kwamba mama Kija, mama Kija huyo anasema tuliosoma Cuba tushaelewa, acha kanenepa bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba jinenepe tu mwaya, ulishampata bwana. Huyu akaja akasema kwamba oh, matapishi, akaweka emoji ya kucheka kwamba eti FAHYMA sasa hivi ye manake tunamweka kwenye kundi la kwamba amerudiwa kama matapishi kwa sababu aliachwa, lakini sasa hivi karudiwa. Do. Haya bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu wameweza kudondosha hapa. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili wewe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.